Kumbe wewe unataka swali la kwamba amesaini au hajasaini, ndio unachokitaka hicho, ndio? Si ndio maana yake? Ehe, sawa. Si ndio hivyo maana yake? Swala nini kwa swala la kwanza ilikuwa nini? Mgeni rasmi, yes. Mgeni rasmi bwana yupo kwenye hizi sherehe za ubingwa Jumamosi pale Benjamin Mkapa, mgeni rasmi yupo. Tutamtangaza, sio leo. Tutamtangaza kwa sababu ni mambo kidogo ya mawasiliano na kila kitu kwa mambo sawa, tutakuja kupta. Lakini yupo mgeni rasmi ambaye atakuja kwenye sherehe za ubingwa Young Africans. Namba mbili, umeuliza kuhusu Azizi. Mimi sijui kwamba hamnielewi au mimi ndo sieleweki. Yaani kuna vitu viwili hapa. Sijui mimi ndo sieleweki au nyinyi hamnielewi. Kwa sababu nimeelezea kwamba scenario ya Aziz Ki, nikawaambia sio Azizi tu, wachezaji wote wa Yanga mnawaona ambao mnasikia taarifa zao, kubaki kwao kwenye klabu ya Young Africans kunategemea sisi wanachama wa klabu yetu kuiweka timu pale. That's number one. Specific kwa Aziz Ki ambako nyie sasa ndo mnataka mjue Azizi vipi. Nimemwambia mimi si invest kwenye siasa. Sitaki kudanganya wanachama wa Yanga kwenye siasa. Nawaambia uhalisia mapema wajue nini tunataka tufanye kama Young Africans Sports Club. Aziz Ki ni mchezaji wa Young Africans na ana contract na Young Africans inayomalizika end of this season. Mpaka sasa hivi tupo kwenye mazungumzo naye, lakini Aziz Ki hajasign contract mpya. Hiyo ni fact, Sheikh. Mimi sitaki kuwekeza kwenye siasa hapa. Nimemwambia Azizi competition ambayo tunaipata, tunapata competition kutoka kwenye club. Hizi mlizozisikia yenyewe ni propaganda tu. Hizi mlizozisikia ni propaganda tu. Klabu ambazo officially zimesha communicate na club ya Young Africans. Achilia mbali huu Samsabio, official communication, matimu kutoka Qatar huko isha communicate. Matimu kutoka South Africa isha communicate. Muda mrefu tulishawaambia, mimi kila siku naambia tunapokea ofa za Azizi. Nielewa shehe? Sasa kwenye kubaki Aziz Ki, niliwapa darasa juzi wenzenu, mkataba ni makubaliano ya club na mchezaji. Nataka hiki, tutakupa hiki, tumekubaliana, shughuli imeisha. Hiyo ndiyo contract hiyo. Klabu tunakupa hiki, mchezaji hiki sitaki, hapo shughuli pia imeisha hapo. Umeelewa vizuri shehe? Kwa hiyo Stephane Aziz Ki kwanza yupo Dodoma sasa hizi. Kuna jambo lake alifukuzia huko. Tupo naye kwenye mazungumzo, lakini ni kweli tumepokea ofa sisi kama Yanga na mchezaji pia amepokea ofa kutoka Afrika na Asia huko, watu wakiwa wanamtaka. Mashabiki wa Young Africans wanataka Aziz Ki abakie. Kila mwana Yanga anataka Aziz Ki abakie. He's one of the best player kwenye timu yetu. Ni fact, he's one of the best player. Unazungumza mfungaji mwenye magoli mengi zaidi kwenye klabu yetu season hii. He's one of the best player, huwezi kumunderrate. Unaelewa Sheikh? Lakini tunazungumza kwenye fact kwamba Aziz ili abakie, we need to sit down kunegotiate deal yake. Hizo ni hatua za mbele ambazo inabidi wanachama wa klabu ya Young Africans, na nikawaambia wasifocus na Azizi tu. Kuna ofa za Diarra, kuna ofa za Mtaka Pacome, kuna ofa za Yao, kuna ofa za Baka. Yaani tukitaka tuwaambie ofa ambazo klabu inapokea ni nyingi. Lakini ukiona mchezaji kwa mfano Baka umesha sign naye ana contract miaka 3, ofa inakuja, unamshawishi mchezaji bana, ofa imekuja lakini naomba bakia, anabakia. Hiyo sasa ni issue za kunegotiate na club. Kwa hao ambao mikataba inakwenda mwisho, lazima mkae chini mdiscuss upya. Unaona vizuri shehe? Kwa hiyo sio huyo tu, wako wengi ambao tumepokea ofa zao ambao yani ukiwa una run football club kama Young Africans ambayo ina wachezaji wakubwa, hizo ni stori za kawaida. Sasa sisi last season kama unakumbuka, tulimpoteza top scorer wetu Fiston Kalala Mayele, aliondoka Young Africans akaenda Pyramids. Ofa ilikuja, tukaangalia interest zetu za mchezaji, tukazungumza, mwisho wa siku tukakubaliana tufanye biashara, kaondoka, tukapata hela yetu. That's football. Mkatusema wote, haya Yanga washaisha hawa wote, kwa kushirikiana kipindi cha asubuhi, mchana, jioni, usiku, Yanga shughuli imeisha. Baadaye engineer aketi chini, shirikiana na benchi la ufundi, tukatengeneza squad nzuri. Leo hii inazungumza kuhusu sherehe hapa. Unaelewa shehe? Kwa hiyo hizo ni hatua ambazo sisi viongozi tukikaa kimya hatuwaambii ukweli wanachama wetu, Hatuwaambii tunawekeza. Yaani ukishaona viongozi wanawekeza kwenye siasa, propaganda, ndio hawa ligi imeenda mechi 4 bingwa tayari. Lazima uwaeleze wanachama wako ukweli na situation halisi tulivyopo sasa hivi. Situation tuliokuwa nayo, tupo kwenye mazungumzo na mchezaji ambayo tukiweza kukubaliana pande mbili atabakia. Tukishindwa kukubaliana pande mbili, ofa ilizokuja atachagua. Umeelewa shehe? Lakini sisi tunazungumza na wanachama wetu, kama sababu itakuwa fedha, sababu mchezaji anaweza kutaka kuondoka kwenye club, issue isiwe fedha. Player anaweza kutaka kuondoka kwenye club, issue ikawa fedha, bwana hichi mnachopa ni kidogo. Kwa hiyo kama sababu ya kuondoka itakuwa fedha, basi tulioshindwa ni sisi wanayanga. Kama tunakubaliana tuko zaidi ya milioni 30 nchi hii, tukiweza kujisajili kuwa wanachama nake tunaweza kukeep best players wetu na tukaleta wengine bora zaidi kucheza kwenye timu yetu. Tukiona players wanaondoka kwenye timu yetu sababu ni fedha, maana yake sisi wanayanga wenyewe ndio tumeifelisha timu yetu. Hiyo ni fact. Kwa hiyo hapa nimwambia wanayanga, tunapokwenda kwenye sherehe za ubingwa Jumamosi, tuweke akilini kwamba tunatakiwa tujiandae na sherehe nyingine, na sherehe nyingine ni kuhakikisha best players wanabaki na tunaongeza wengine kwenye timu yetu. Khalas. Bila fedha tuna wakati mgumu kubaki na mchezaji yoyote yule, awe Msheri, awe Nkane, awe Aucho, yoyote yule anayecheza klabu ya Young Africans. Hawa wachezaji wanataka signing fee zao, wanataka mishahara yao, wanataka bonus zao. Timu imara kama Young Africans inajengwa na vitu hivyo: mishahara kwa wakati, bonus za kutosha kubwa, lakini pia unawapa madili makubwa ya signing fee zao. Kwa hiyo maana yake ili kikosi chetu tuweze kukimaintain, tufanye sherehe nyingine pia msimu ujao. Sisi kama wanachama wa Yanga kuanzia ngazi ya matawi tunatakiwa tuhamasishane wote kipindi hiki, tulipie kadi zetu, tuisukume klabu yetu iwe na nguvu nzuri ya kiuchumi ili tuweze kukeep our best players na tuongeze wengine kwenye klabu yetu. Sisi wanayanga, kabla hujafikiria jinsi gani ya kunitumia message kwenda mtandaoni kuuliza Azizi vipi, fikiria kwanza jinsi gani umejiunga, umejisajili, umekuja NBC, umelipia kadi yako, umekuwa mwanachama, klabu imekuwa na fedha, alafu tuanze kuulizana hayo maswali. Pongezi yako nimepokea, ile ni muhimu. Swali la pili, tunakunywa supu. Wakati huo gari yetu ya hivi imefika wapi sasa hivi? Gari yetu ya paredi hii mpya kabisa hii, ile ya mwaka jana mlioiona, hii sasa mpya kabisa. Hii tumechukua version nyingine, na yenyewe mkiiona hii ndio mtajua kama sisi tuna balaa. Hii ni version nyingine. Gari yetu ya paredi ipo njiani inakuja. Yenyewe ikifika tarehe 24 inakuwa imeshaingia, itafanywa branding nzuri. Baada ya hapo mwandazi ajipunji. Nimeenda kumuomba rais wa Yanga kwamba bwana, huu ni miaka yangu ya pili kama msemaji wa Yanga, kuna sehemu mimi nimekulia kulia huku, wanatakiwa wakanione, waone kwamba bwana yule kijana walikuwa wanamuona anapiga piga ball mtaani zamani. Natumia fursa.
Winfrida Kisheti.
Wale maeksi wangu wote ambao walinikataa kipindi najitafuta, tarehe 26 nimekabidhiwa gari la naenda kulianzia Mbagala, si unanielewa? Nachukua gari la paredi mheshimiwa, naenda nalo Mbagala mtaani na kuja nalo kwa Mkapa asubuhi mimi. Kwa hiyo kama kuna mtu aliniona mimi sina mbele sina nyuma, tukutane tarehe 26. Tarehe 26 kule kule nilipokulia, naenda kutoa chuma, napiga gia, nipo juu pale, nakuja Benjamin Mkapa, wakati wananchi wengine wanaendelea kunywa supu pale uwanjani. Tukifika pale tunaungana na wachezaji wetu, tunadumbukia kwenye mchuma juu, tunaanza safari ya kuja makao makuu ya klabu, kumtoa mwali wetu pale Benjamin Mkapa, kumleta makao makuu ya mabingwa wa kihistoria. Tumetengeneza ruti ambayo ni nzuri kabisa, na nitumie fursa hii hapa hapa kuwaomba, kuna njia ambayo tumeiomba, tumeshatuma barua, ile njia yetu ya Buguruni ile ni Uhuru Road ile, kipande cha Buguruni kuja Ilala, kile kipande kimefungwa fungwa pale, kina ujenzi unaendelea. Tumie fursa hii kuwaambia wenye mamlaka, barua yetu ishakuja, tunakiomba kile kipande. Yaani sisi Yanga tusikii raha bila kupita pale. Kile kipande cha kutoka Buguruni kuja Ilala Tunawaomba, tuko chini ya miguu yenu jamani. Turuhusieni kile kipande, mtufungulie ile njia. Jumapili tuna kazi nayo. Barua yetu ishakuja, tunasubiri majibu. Mturuhusu jamani. Tumeweza kupita angani kwa kina Gabrieli hapa Buguruni jamani, kweli. Tunawaomba jamani wenye mamlaka, hichi kipande cha Buguruni Karume hichi ni muhimu sana kwetu sisi hiki. Tukitoka kwa Mkapa tutembee tutembee mpaka Tazara, Tazara mpaka afu tukunje. Hichi kipande pale kutoka Amana kuja mpaka hapa kama kuna ukarabati unaendelea hichi. Lakini kama kombe limeweza kupita angani, hapa lishindwe kweli kiongozi, eh? NBC na yeye teni nguvu yenu.
Pale Chang'ombe kwenye tawi letu itasimama, watu watafungua akaunti, watafungua Pale pembeni kabisa ya uwanja pale.
Matawi Chang'ombe polisi. Ah, okay, safi kabisa. Uwanjani kwa hapa kuna tawi pale branch ya NBC pale. Kwa wakati watu wanakunywa supu pale, hapa zoezi la usajili wa wanachama linaendelea. Na hii kiongozi amegusia akasema wanachama wa Yanga mjiunge kwa ajili ya kusaidia klabu yenu. Hii niwekee nukta hapo. Toka jana napokea message nyingi kweli kweli. Sasa kiongozi, sasa Azizi anaondoka. Sasa kiongozi, sasa kuwaje? Hamna itakuwaje kama wewe haujisajili kuwa mwanachama? Kama klabu hamna hela, hamna itakuwaje? Yaani hamna discussion nyingine. Kama wewe mwana Yanga hautaki kuwa mwanachama wa Yanga mwenye kadi ya Yanga, tumekusogezea benki ya NBC kokote ulipo, kadi yako unalipa, unapata kadi yako hapo hapo. Yaani huna haja kuzula. NBC branch ukiikuta, ukiingia sasa hivi hapa, kadi yako unapata hapa hapa. Wewe hilo ufanyi, unachokifanya wewe ni kunifuata DM, kiongozi Azizi sasa tunamtegemea. Sisi Yanga tunakutegemea wewe mwanachama, sio Azizi. Wewe mwanachama ndio Yanga tunakutegemea. Wala sio Azizi wala sio mtu yote. Wewe kama haulipi ada yako ya wanachama, wataondoka wote, tukupewe jezi siku utwange. Ndio utapoelekea. Kama wewe hutaki, wewe unafurahia saa hizi maparedi, masherehe haya tunasherehekea na nini, wachezaji wakubwa hawa na nini, unafurahia. Ikifika muda wewe kuchangia klabu yako unarudi hatua mbili nyuma, unasakizia wenzio. Itakuja siku wataondoka wote hawa, alafu utarudi kwenye kupiga trial, tunakufuata mtaani kwako, njoo njoo utwange wewe, upigwe 9 10, tufurahi pamoja, tulie pamoja. Hizi klabu ndugu zanguni, maendeleo yake hizi klabu ziwe tishio barani Afrika. Haya mabenki haya mnayoona kama NBC haya yakadhamini, tuendelee kuwa bora. Hizi klabu zinahitaji msuli mzuri wa kiuchumi, na hilo ni jukumu moja kwa moja la mwanachama, halina discussion. Kwa hiyo mimi niwaambie wanachama wa Yanga, pata fursa nzuri kweli kweli hapa. Usitumie muda wako mwingi kujiuliza Azizi itakuwaje kama wewe haujajisajili bado kuwa mwanachama wa Yanga. Ni dhambi kuzungumza hilo jambo wakati wewe huna kadi ya wanachama. Lipia kadi yako. Ndio maana kiongozi amesema hata siku ya paredi pale pale nje kuna branch ya NBC. Pale pale nenda kajisajili. Pale pale nje kuna branch pale ya NBC Bank, unafika na kadi yako unapata pale pale. Hawa hawana longolongo, sijui leo baada ya wiki 6 miezi 3, pale pale. Si ndio bwana? Sio naongea hapo wanamaliza pale pale.
Nida pale pale.
Bebe NIDA NIDA au leseni, kitambulisho ni kitambulisho. Beba pale pale mpe. Hiyo sasa ndio ikawe kampeni yetu kwamba mimi wewe ukienda kujisajili pale NBC, piga picha niambie mimi mwana Yanga nambakisha Aziz Ki, leo nimejisajili nambakisha Diarra, nimejisajili nambakisha Pacome, nambakisha Aucho, Lisojobu na Baka. Unavyolipia pale, hiyo ndio hashtag yako. Mimi mwana Yanga nimelipa hapa NBC nambakisha Azizi nyumbani. Kama ufanyi hivyo tusilaumiane baadaye. Ukaanza wewe sasa ilikuwaje mkashindwa kumzuia. Tushirikiane wote wana Yanga wote, tuichangie klabu yetu iwe vizuri kiuchumi. Tunapokwenda hizi hatua za mbele, unacheza sijui robo finali, cheza sijui finali huko, maana yake wachezaji hawa wanakuwa wanaonekana kwenye platform kubwa. Nyie mnakaa mnafanya propaganda sijui Azizi timu gani za mchongo mchongo. Azizi hamna timu hapa inaweza kumchukua hapa isipokuwa Yanga, hapa hamna. Hizo story tena nazo. Futa kabisa hayo mawazo kichwani mwako. Azizi hawezi kucheza timu moja na Vunja Bei. Haiwezekani, haramu. Hizi mambo mnaambiwa ambiwa huko, watu wanaomtaka Azizi ni wakubwa kweli kweli, achana na hawa.
Hawa wanaongea tu huku basi. Watu wanaomwinda Azizi, wanaowawinda kina Diarra, kina Pacome, watu kutoka Qatar huko, huko Asia, mahela mengi mengi huko. Hawa wachezaji tukishakuwa sisi tuko vizuri, unaweza kuwa convince bwana, hebu chukua kibunda hichi baki hapa. Mwakani parade nyingine, tusherehekee parade nyingine tena. Hawa sisi ingekuwa tunagombea na watu hapa. Mbona tu jambo lishaisha hilo. Tunagombea na watu wazito huko. Kwa maana Yanga hii ikae kichwani unapokuja kwenye sherehe za ubingwa Jumamosi pale Benjamin Mkapa, na sisi Yanga tunakuletea NBC pale nje kwa ajili ya wewe kujisajili, ujue kabisa kichwani mwako unakuja kwenye sherehe ambazo una jukumu za kuzichangia ili mwakani usherehekee tena. Kama sio wewe basi watoto wako watakaokuja. Hilo lazima uliweke moyoni mwako na kwamba mimi nakwenda Benjamin Mkapa, kadi yangu sijalipia. Huenda zikawa sherehe za mwisho hizi. Nilipe kadi yangu niweze kuendelea kufurahi, niendelee kupata raha. Hili nimesema nilizungumze hapa hapa na niliweke wazi kabisa. Mambo mnayoyasikia yakizungumzwa ndio maana sisi hatutaki hata kuyaongelea. Kwa sababu tunajua hamna timu hapa Tanzania isipokuwa Yanga ambayo Azizi anaweza kwenda kucheza. Ila tunajua watu wanaomtaka Azizi wako vizuri kweli kweli financially. Hiyo ni kweli. Sina haja mimi ya kufanya propaganda kwa mimi unajua tofauti mimi msemaji mimi na wasemaji wengine. Mimi nimenyooka kama rula. Mimi ningekuwa mtu wa propaganda ningewaambia hapa Azizi tayari yupo. Hayupo bado. Jukumu ni mimi na wewe mwanachama wa Yanga uhakikisha tunajisajili, Azizi anabakia. Hiyo ndo fact. Hakuna siasa hapa. Tusidanganyane hapa. Tusipeane moyo wakati uhalisia tunaukimbia. Tunakwenda kwenye sherehe za ubingwa Jumamosi, lakini kila mwana Yanga atakiwa ajue sherehe hizi zinakuwa ziwe endelevu. Unaposema tunapiga back to back 5 4 8, NBC kuna siku atakuja au kaa na mtu mwingine hapa watangaze sherehe nyingine. Maana huyu naye hana nani huyu. Mko naye rafiki yangu leo hapa, mwakani sasa akabadilisha hii tai usingevaa leo hii.
Maruni.
Maruni eh?
Maruni.
Sasa inaumiza macho. Mwakani shangaa pale kakaa na mtu mwingine hapa NBC tunawadhamini na nini mabingwa. Haitaki kuwa hivyo. Toka wameleta kombe kwenye mpira anachukua Yanga tu. Tuendelee kuchukua makombe ya NBC.